Kwenye mkusanyiko wetu wa habari kutoka maeneo mbalimbali, mbunge wa Mwingi ya Kaskazini John Munuve, mtazamaji, amejipata matatani kwenye mkutano ambao ulikuwa unahusishwa na uasi chamani Wiper, huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara huko Narok wakikabiliana vilivyo na wahudumu wa usafiri wa pikipiki kwenye maandamano yao. Haya na mengine mengi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Mbunge wa Mwingi Kaskazini John Munuve alijipata matatani baada ya kutimuliwa kutoka mkutano wa chama cha Wiper katika soko la Ngomeni, eneo bunge lake.
It's really unfortunate, but I think one telling thing is the fact that a Kenya ruled by Kalonzo would be chaotic.
Rabsha ilizuka kabla ya mkutano kuanza wakati kundi la vijana liliporusha viti na mawe kumshambulia Munuve. Baadaye kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alihutubia mkutano huo. Katika taarifa nyingine, watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa na sita kutiwa mbaroni kwenye rabsha kati ya wanabodaboda na wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara.
We cannot continue taking the blame of students because of the administration.
Mchafuko huo uligeuza barabara ya Bomet Narok kuwa uwanja wa vita, huku wanafunzi wakilalamikia ukosefu wa maji, umeme na ufujaji wa fedha chuoni. Biashara kadhaa ziliporwa. Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu afya imezuru Kisii na kutaka serikali za kaunti kutumia vizuri rasilimali zao kuboresha viwango vya afya. Gavana wa Kisii James Ongwae amesema pamoja na changamoto zinazokumba usimamizi wa kaunti, atajitolea kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kikamilifu.
The hospital, which was about 97 years old, did not have a dialysis machine. We put in place dialysis machines. It did not have a CT scan. We put in place a CT scan.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. James Nyikal amesema kaunti ya Kisii imepiga hatua kubwa na kuzitaka kaunti nyingine kuiga mfumo huo. Tukihitimishia kaunti ya Nandi, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, ambaye pia ni seneta wa Baringo, amesisitiza kwamba KANU haitavunjwa ili kujiunga na Jubilee.
Wale ambao wanataka kuvunja yao wavunje, lakini KANU itakaa na KANU itakuwa tayari kwa mwaka ya 2017.
Alizungumza kwenye hafla ya kuweka jiwe la msingi la bweni ya shule ya upili ya Chepkong'ony. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.